Miaka 20 nakuwa mjane na mume wangu alikuwa ananitegemea kwa kila kitu. Wamenionea jamani. Alikuwa anafanya shughuli ya boda boda, alikuwa anapaki kituo cha hapo Disemba mjini.
Hapa ndipo yalipo makazi ya milele ya Emmanuel Lawrence Mwakajumbe ambaye yeye alipata umauti usiku wa Pasaka mwaka 2022. Kwa hivi sasa ndugu wa marehemu wanahitaji uchunguzi kuhusiana na tukio hilo ili kuondoa utata na kuepusha vifo vya namna hiyo na kusuuza nyoyo zao kutokana na wao ndio walioguswa zaidi na kifo hicho. Mimi ni Proti Profit Manga na hii ni Wasafi Media.
Kwa majina naitwa Mwasiti Songa Kulwa, na miaka 20, ni mkazi wa Arusha, mtaa Morombo. Emmanuel Lawrence Mwakajumbe ni mume wangu, nimeishi naye zaidi ya miaka 3. Kwa mimi, kwa tabia ninavyomjua mume wangu, ni mtu wa kuwahi nyumbani na hana tabia ambazo mimi kwangu zikanifanya nimuone kwamba ni mbaya. Ilikuwa ni mida ya saa 2 usiku siku ya Pasaka. Aliwahi kuja nyumbani saa 12 akaingia ndani na kulala. Ilipofika saa 2 usiku akaja rafiki yake anaitwa Hasani Juma ambaye ni jirani yetu pale. Akafika akamwambia mume wangu kwamba nimekuja kukuletea hela yako, lakini kwa sasa hivi sina hapa, labda tungeenda hapo Morombo nifanyaje nikupe. Wakaenda Morombo, ikafika saa 3, saa 4 nikamtumia message, mbona urudi? Akaniambia hivi, niko sehemu salama mama, ufanyaje, usijali, niko na marafiki zangu. Kwa alivyoniambia hivyo sikuwa na wasiwasi tena, maana nikajua ni kijana kwenye mambo ya sikukuu kusherehekea na wenzake. Kumbe hapo Morombo ilipofika wakashauriana wenyewe, labda wakaamua waende wakafurahie sikukuu huko Doti Doti Club. Wamefika, mimi nimefika mpaka saa 10 nikashtuka kidogo, naona simu ya dada yangu mimi ambaye naye alikuwa hapo pembeni club nyingine inaitwa Bills. Anapiga simu lakini aniongelesha, lakini naona mtu ambaye anakuwa sio hayuko sawa, maana ndio maana naongea staili kwamba kuna kitu anahofia. Akaniambia Sada, wewe ni mdogo wangu, si wewe si mdogo wangu? Nikamwambia ndio. Akaniambia nitakachokuambia unaweza ukavumilia. Nikamwambia nitavumilia, niambie kuna nini? Akakata simu kwamba kuna mtu amemnyang'anya dadangu simu kwa kitu anachoweza kuniambia. Kidogo nikawa nimehofia hicho kitu, ikabidi nimpigie mama simu ambayo ni mama yake na Emmanuel. Nikampigia nikamwambia mama, Ima hajafika huko nyumbani au aliondoka na mdogo wake ambaye anaitwa Noeli, maana nilisikia wameongea na mke mwenzangu na shemeji yangu kwamba watatoka siku ya Pasaka. Kwa hiyo nikajua hata labda alikuwa na mdogo wake. Kumuuliza mama, mama anasema yeye hajamuona Emmanuel. Kidogo marafiki zake wanakuja wanakimbia, wamewahi kule nyumbani kwangu. Na unavyoangalia wamekuja na wasiwasi, wote wamekaa pale barazani kwangu, wote wanalia. Na wauliza ni nini, wanasema shemeji, tulikuwa na Imaa klabu, lakini sisi tulipokuwa tunatoka alikuja maskari, waka Imaa amekalia kwenye pikipiki, wakamshuti Imaa. Mashemeji zangu ndio wanaoniambia. Kawauliza labda sababu ni nini, au Imaa labda kuna kitu alikuwa amekoseana nao. Wananihakikishia kabisa na kuniambia kwamba hamna Imaa kitu alichokuwa amekifanya, zaidi alikuwa amekaa kwenye pikipiki akaona askari wamemshuti, wenyewe wakakimbilia kambi ya fisi. Basi nikamuuliza hivi shemeji, maana pia kuna mdogo wangu mmoja anaitwa Yahaya alikuwa hapo eneo la tukio, akasema sijamuona shemeji akifanya chochote zaidi nilimwona shemeji ameanguka. Ana alipokuwa amekaa staili hii, hata nilipoenda kumwangalia mochwari ni kwamba mtu alikuwa amekaa staili hii. Labda mimi nikajiuliza kwamba kama ni mtu labda alikuwa anabishana na maskari au ni mtu alikuwa anashindana nao, asingekuwa amekaa kwa staili hii. Mimi naapia kwamba staili tunayomuonyesha marehemu mume wangu ni wamemuonea. Basi aliponiambia hivyo, nilipomuona mke mwenzangu ile staili alokuja, ndo nikajua labda ni kweli. Tukawahi kuja huku nyumbani. Kuja nyumbani watu waliokuwa wameenda huko mochwari, alikuwa ameenda baba na shemeji yangu mmoja, maana ndo alikuwa anamfuata. Ananiambia shemeji, mimi nilisimama tu pale mochwari mlangoni, Anaitwa Deusi. Ananiambia niliogopa, nilifuata kinyume nyume maana alikuwa ni maskari. Nikaogopa, nikasimama pale nikaona amemtupa barazani. Kwa hiyo anavyodai.
Mlienda polisi mkaambiwaje?
Nilienda polisi mimi na baba mkwe wangu. Kwa ni Jumanne nilienda mimi na baba mkwe wangu polisi pale. Tukamkuta huyo afande anaitwa Afande Bwakisa kule gorofani juu hapo Central. Akawa anaongea na baba mkwe wangu, na mimi kitu ambacho nilichomsikia anamwambia kitu baba cha mwisho ni kwamba amemuuliza ni akamuuliza baba, lakini mimi ile style niliona wanaongea, kusema ukweli wa Mungu, wanaongea kwa ukali mpaka kuna mtu unashindwa kuwauliza, inabidi tu mtu uvumilie hivyo hivyo. Akamwambia baba mkwe wangu kwamba unataka nini? Unataka ruksa ukazike mtu wako au unataka kesi? Kwa kuwa alikuwa anamuuliza baba kwa ukali, baba akashindwa kuongea, baba ikabidi awaambie mimi nipeni tu ruhusa nikamzike mtoto wangu. Hata mimi nikaridhika tu hivyo, nikamwambia baba usiulize kitu tena, kama wanakuwa wakali bora tu atupe ruhusa, sisi tufanyeje? Tukamzikie mtu wetu, maana wanauliza kwa ukali, mtu unashindwa kujua, mtu unashindwa kuelewa kwamba wanavyozungumza hivyo wana maana gani. Na kusema ile haya hata kitu cha huruma, kusema ukweli wa Mungu hamna. Mara unaweza ukawafuata wako busy na mambo yao wanakufukuza. Kwa tukawa tu pale tumekuja tu kwa sababu ya kufanyaje? Ya kuchukua. Na tulivyochukua taarifa ya mauaji inaonyeshwa kwamba wamepigwa tu shotgun ambazo alizopigwa nayo ni sehemu ya hapa mgongoni imembaraza na hapa kwenye mbavu ndio iliyomuua na ikamfanya akatokwa na damu nyingi sana.
Na wewe ulimuona akiwa mochwari?
Nilienda nikamuona kuhakikisha kwamba ni mume wangu, maana nilikuwa siamini, alafu watu wananizuia kwenda, nikalazimisha kwenda kuona ni mume wangu. Nimeenda nimemkuta ni yeye. Na kabla hata hujafunguliwa friji unakutana na damu yake kuanzia mlangoni. Waliokuwa nao kuna vipengele ambavyo hawajajijazia. Mimi nikajua tu ni uongo amedanganya. Maana hata kuna kipengele hapo ukisoma inaonyesha mali alizokutwa nazo marehemu. Kama ni hiyo pikipiki walioondoka nao kwamba alimkuta nao marehemu, hata kama ilikuwa sio ya marehemu, si pikipiki yake. Mbona hapa hawajaijaza? Maana wenyewe si ndio waliomkuta nao, na inasemekana hiyo pikipiki imepakiwa kwenye gari na hiyo pikipiki ni ya shemeji yangu, haijajazwa hapa. Alikuwa na simu, alikuwa na hela, havijajazwa hapa. Na kuna vipengele vingi sana ukifuatilia hapa havijajazwa. Kufanya uchunguzi kama ni kweli ni mume wangu, labda kuna kitu alikuwa anamuhisi au kuna kitu alikuwa anafanya, wanifahamishe ili nijue mtu ameuawa kwa sababu gani. Taarifa iliyokuwa imesemekana, wametangazwa kwamba sikukuu ya PASAKA ilikuwa iko shwari. Ilikuwa shwari kivipi wakati mimi nyumbani mume wangu hayupo na kauawa? Mtu anauliwa bila kosa na sio mhalifu, wanamuua na hawatoi taarifa yoyote. Ni kwamba ni uonevu amefanya, ni uonevu amenifanyia uonevu. Mimi binti mdogo wa miaka 20 nabaki kuwa mjane. Nikaa kweli ni sawa. Binti wa miaka 20 nakuwa mjane na mume wangu alikuwa ananitegemea kwa kila kitu. Wamenionea jamani.
Kwa namtegemea mtoto wangu anisaidie, maana mimi nilikoelekea sasa naenda uzeeni. Vijana ndio wenye nguvu wa kutuzika sisi, lakini sasa sisi ndio tunauliwa vijana tuwazike. Sasa mimi nitaishi maisha gani wakati mwanangu nilikuwa nategemea hata aniletee sukari, aniletee hata hela ya kula. Leo ananiulia mtoto kama ndege jamani. Mimi nitaishi maisha gani kweli? Maana wana mama tuzike vijana, vijana wote ndio tunawazika. Tunabaki wenyewe. Hajaacha hata mtoto jamani, kijana bado alikuwa hajapata mtoto.
Naitwa Isaya Doita, ni diwani wa kata Ngarenaro katika jiji letu la Arusha. Siku ya mkesha wa PASAKA ilitokea tatizo kidogo hapo kwenye kata yetu ya Ngarenaro. Kuna vijana ambao wanasadiki kwamba ni tatu mzuka. Walishindana na polisi hapa na hatimaye nadhani alipigwa. Inasadiki kwamba polisi wamempiga risasi, lakini kwenye tukio hilo mimi sikuwepo. Asubuhi yake taarifa nilipata kwamba kijana huyo alikuwa anamfuatilia kwa muda mrefu. Na ni kweli kwamba kwenye kata Ngarenaro kumekuwa na tatu mzuka kwa muda mrefu ambao wamemuiza watu, wanakata watu, wananyang'anya watu simu. Lakini nadhani makachero kutumia nafasi yao na kazi yao walimfuatilia kwa muda mrefu na hatimaye walimkuta eneo hili la mtaa wa TCA karibu na shule ya Moromboso, Kuna klabu ambayo iko hapa na ilitokea tukio hilo. Kwa hiyo undani kwamba ilikuwaje siwezi kuelewa, lakini ninachofahamu kwamba taarifa nilipokea siku ya pili kwamba kuna kijana ambaye alikuwa ni tatu mzuka kwa muda mrefu, amekuwa akisumbua, ameuawa na jeshi la polisi hapa Ngara.